Wakasema kwa wakituchanja watu tutakufa, wakituchanja watu taharibika kwenye nguvu za kiume.
Lakini huko taarifa za nyuma walikuwa wanasema kwamba ukienda kuchanja wewe moja kwa moja utakuwa umejiunga na watu wa Freemason, ukichanjwa ule wako kuisha mambo.
Sasa tangu nichanjwe mchanjo huo sijasikia kitu chochote cha kunisumbua sumbua, niko smart. Upofu wangu nizaliwa nao, si wa kuchanjwa. Niko sawa sawa. Unaona na mke wangu anaondoka sasa hivi anakwenda huko, lakini niko smart. Sina kitu cha kunisumbua sumbua, mimi niko tayari.
Ni baadhi ya wazee mkoani Kagera wakieleza jinsi walivyodanganywa juu ya chanjo ya Uviko 19, huku wakiweka wazi ushuhuda wao baada ya kuchanja, jambo lililoacha watu hoi wakati baadhi wakieleza ukweli wao. Mimi ni Lameck Richard, karibu.
Kweli watu wengi tulishtuka sana kutokana na corona. Kutokana na elimu yetu ndogo ndio ilisababisha watu wengine bado hawajafanya nini? Hawajachanja. Wakasema kwa wakituchanja watu tutakufa, wakituchanja watu taharibika kwenye nguvu za kiume. Lakini kutokana na elimu ndogo ndio inasababisha watu wengine wazee kuogopa kwenda kufanya nini? Kuchanjwa. Kwa sababu chanjo nafikiri tangu huku nyuma bado mimi nilikuwa bado niko mtoto. Kufika kwenye umri yangu huu ya miaka 63 nimeshachanjwa mara 3. Kwa hiyo chanjo haina tatizo, ila elimu yetu kuwa ndogo ndio inasababisha watu kuogopa chanjo. Kwa hiyo mimi nimeshachanjwa, najisikia kwenye nguvu zangu zote, natembea hata kuanzia kwenye mguu mpaka kwenye mkono mpaka kwenye kichwa changu, nasikia akili zangu niko vizuri sana, hakuna mapungufu yoyote yale ambayo yameshanifikia.
Saa hizi najisikia vizuri. Nilikuwa napiga tripu moja, sasa hivi napiga tripu nne na nikiwa mzee. Yaani ni ajabu. Hii nani dawa inaleta nguvu sana. Saa hizi najisikia smart. Hata kijana akitaka tunaweza kuzipiga.
Kayatahire mu korona egi twarekera okutaga kiyembe tatatunanka tutekama mu babalozi baitu. Kaya weisize n'abana b'eshure bakabaranga batubareke kushoma eshure.
Mimi sikusema uongo, nimesema ukweli. Sikuchanjwa shindano. Nilikuwa nimekuchimba madawa, tumekunywa na watoto wetu, tunakunywa na mzee wangu amekunywa. Nkale nimbona abachanjire tibene matatizo gona gona, mbona barigi.
Mimi ninaitwa Athanaeli Kristiani, ndi mtu wa Burungura. Mimi nilitoka hapa, nilijifikiria sana mimi kwangu, kufikiria kwangu. Nikaona waliposema kuchanjwa, nikaona niondoke hapa niende Mbunda nichanjwe. Nikamuita rafiki yangu Thomas, tukajifikiria sisi watu wangapi? Wawili. Halafu tukafikiria sisi tukatoka kwetu tukaenda Mbunda tukachanjwa mara ya kwanza, wakatuchanja sote wangapi? Wawili. Tukaja kwetu tukakaa, wakatuambia mkienda nyumbani malize mwezi mmoja alafu mrudi hapa. Tukaja tukakaa, mwezi ukafika wa pili, tukaenda tukachanjwa, wakatupa vyeti na sasa tunavyo. Na sasa tangu nichanjwe mchanjo huo sijasikia kitu chochote cha kunisumbua sumbua, niko smart. Sina kitu cha kunisumbua tangu na upofu wangu. Upofu wangu nilizaliwa nao. Mnasikia, upofu wangu nilizaliwa nao, si wa kuchanjwa. Mimi nilichanjwa, niko salama, niko sawa sawa. Unaona na mke wangu anaondoka sasa hivi anakwenda huko, lakini niko smart. Sina kitu cha kunisumbua sumbua, mimi niko tayari.
Lakini huko taarifa za nyuma walikuwa wanasema kwamba ukienda kuchanja wewe moja kwa moja utakuwa umejiunga na watu wa Freemason, ukichanjwa ule wako kuisha mambo. Lakini mimi nikajikaza tu kwa kuwa nimesikiliza na elimu ya shirika la kwa wazee, nikaja hapa nikachanja, nikaondoka nikaenda nyumbani. Tangu siku hiyo sijaumwa, hali yangu ni kama kawaida.
Wengine wakasema msiende kuchanjwa jamani, mtakufa kama nyinyi wazee mkichanjwa. Oho, hizi dawa walizileta ili wazee watumalize. Mimi niliwaambia kwamba mimi hata kama nikifa nimeokoka.
Kwamba wewe ukiogopa uogope usichanjwe, lakini mimi nitaenda nichanjwe. Mbona ninaugua kila wakati, nina magonjwa bila kuchanjwa? Afadhali niende nikachanjwe, huenda naweza nikapona.
Wengine wakasema hamna, wazungu watakuja kutuua, tutakufa. Mimi nikasema mimi kama ninakufa mimi nitaanza. Nilipokuja mimi nilichanja, wala sikusikia swali lolote lile, wala sikupata maumivu yoyote yale, mpaka muda huu niko sawa. Basi nikaenda kuambia watoto wangu, jamani mchanje. Wakasema we mama umekufa. Hata kijijini wanakataa kwamba tutakufa kabisa mimi na mume wangu. Lakini naona sisi hatuna madhara yoyote yale, na muda huu niko sawa.
Hapa tunaye muuguzi anaeleza changamoto alizokumbana nazo wakati wakiendelea na zoezi la kutoa chanjo ya Uviko 19.
Kwa majina naitwa Eugenia Januari, ni muuguzi kama mtoa chanjo. Kwa ujumla, wazee wengi hawakuwa na taarifa za kutosha kuhusu chanjo. Wengi wao walikuwa wana mila potofu, wana imani potofu za kutoka kwa watu ambao walikuwa wanatoa maneno ambayo sio mazuri juu ya chanjo. Wengi walikuwa wakiwadanganya wazee kwamba hizi chanjo ni mbaya, wameleta hizi chanjo ili watuue, wameleta hizi chanjo ili tusizae. Wengi walikuwa wakiamini hivyo. Lakini baada ya kuwaelimisha na kuwapa umuhimu wa chanjo, faida zake, wengi walikuwa wakiitikia vizuri na kuchanja. Kwa watu ambao
Baada hawajachanja, lakini pia inawezekana hawajachanja kwa sababu hawajapata elimu ya kutosha. Kuna chochote cha kuambia kupitia hapa?
ndio ninacho cha kuambia kwa wale watu ambao hawajachanja. Wazee wengi wameitikia, lakini kwa upande wa vijana wengi wao hawajachanja. Mimi nawahamasisha wachanje, maana chanjo ni salama, haina madhara yoyote, ni salama kama zilivyo chanjo nyingine tunazowapa watoto, mama wajawazito na watu wengine kwa ujumla. Kwa hiyo lengo la chanjo sio baya. Chanjo ni nzuri, ni salama, hata kwa sisi wenyewe tumechanja, hatujapata madhara yoyote. Ndio maana tumehamasika hata kuhamasisha wengine wachanje.
Ayo TV imempata mratibu wa shirika la Kwa Wazee Nshamba ambalo linasaidia wazee mbalimbali mkoani Kagera. Anaeleza jinsi walivyosaidia kufikisha elimu sahihi kwa wazee pamoja na zoezi lilipofikia mpaka sasa.
Kwa majina naitwa Edi Mdevelian. Natokea shirika la Kwa Wazee. Ni afisa miradi katika shirika la Kwa Wazee, lakini pamoja na shughuli nyingine ambazo zinafanywa na shirika la Kwa Wazee, tuna mradi wa kuelimisha jamii kutumia fursa ya chanjo ili kukabiliana na maambukizi ya virusi vya Uviko 19. Na kimsingi kama wadau wakubwa tunaofanya kazi na wazee mkoa wa Kagera, tumeweza kupata wahisani wa kutusaidia kwa ajili ya kuendesha huu mradi wa mwaka mmoja ambao umeanza mwaka 2022 mwezi wa 4, na tunatarajia mradi huu utaenda mpaka mwaka 2023 mwezi wa 3. Mradi huu tunautekeleza katika wilaya mbili, Bukoba vijijini pamoja na wilaya ya Muleba, na kwa kila wilaya tunatekeleza kwenye kata sita sita. Na lengo kubwa la huu mradi ni kutoa elimu kwa jamii kwa ujumla, hususan wazee, kuweza kutambua athari za maambukizi ya virusi vya Uviko 19, lakini pia kuona umuhimu wa kutumia fursa ya chanjo ya Uviko 19. Na kama unavyojua ni kwamba wazee, kutokana na taarifa zinazotolewa na wataalamu wetu wa afya, ni moja ya kundi ambalo lipo kwenye hatari zaidi pindi wanapokuwa wamepata maambukizi ya virusi vya Uviko 19. Na sisi kama wadau tunafanya kazi na wazee, tumeweza kuona kwamba kuna gap kubwa sana kati ya taarifa sahihi, kati ya vyanzo mbalimbali vya taarifa zinazohusiana na ugonjwa wa Uviko 19 na upande wa pili ambako wazee wanaishi. Hususan tangu chanjo ilipoingia nchini, zimekuwepo tafsiri tofauti tofauti, na taarifa nyingi sana sana zilizokuwa zikiwafikia wazee zimekuwa ni taarifa za upotoshaji. Kwa hiyo sisi kama wadau shirika la Kwa Wazee, kupitia uwezeshwaji ambao tumeupata kutoka shirika la HelpAge International Tanzania, tunajaribu kutoa hamasa, tunatoa elimu kupitia community dialogue. Hii midahalo ya kijamii, tunajaribu kuwaelimisha wanajamii, tunajaribu kuwaelimisha viongozi ili kuhakikisha kwamba wale wenye hofu, wenye dukuduku kuhusiana na chanjo za Uviko 19 waweze kuchukua hatua wakachanje kwa ajili ya kujikinga na virusi vya maambukizi ya virusi vya Uviko 19. Lakini kwenye kata hizi sita ambazo tumezifikia ni takriban ya wazee sasa 1800 wameshafanya nini? Wameshachanjwa.
Ni baada ya sisi kutoa elimu. Kwa upande wa Bukoba vijijini pia ni karibia wazee 1200. Kwa kweli tumejifunza mengi. Tunaona kwamba wataalamu wetu wa afya wanatoa aina tofauti za chanjo. Kuna chanjo ambazo inabidi kutoa chanjo kuchanja mara mbili, lakini kuna hizi ambazo ni single dose. Kwa mazingira ambayo yako pembezoni, kwa uzoefu, mimi ningeiomba Wizara ya Afya na mamlaka husika wanapoleta hizi chanjo, nafikiri kwa maeneo ambayo yako pembezoni zaidi wangetumia ile chanjo ambayo unachanja mara moja, ile single dose, kwa mfano kama JJ. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya maeneo, kuna baadhi ya wazee tumekutana nao, anakuambia bwana, mimi nilibahatika nikapata labda nauli nikalipa, nikaenda kwa ajili ya kuchanja chanjo, lakini waliniambia nirudi baada ya siku 28. Na anasema sikubahatika kupata nauli, kwa hiyo nimechanja chanjo moja tu ambayo alitakiwa chanje dozi mbili. Kwa hiyo mimi naomba mamlaka husika, wizara husika watusaidie. Kama kuna uwezekano watoe chanjo za zinazochanjwa mara moja kwa wingi. Hizi zinasaidia kwa maeneo ambayo yako pembezoni. Kwa mfano kama hili eneo hakuna zahanati, hakuna kituo cha afya, kama ambavyo nimesema mwanzoni kwamba hata ukitoa huduma ya outreach akienda mara moja, ina maana inabidi tena arudi mara ya pili. Lakini kama zikiweza kutumika hizi chanjo za zinazochanjwa mara moja itasaidia zaidi, kwa sababu mzee anapochanja, mwanajamii hata anapochanja, anachanja mara moja, then anaendelea na shughuli zake.